Sasa kama una matatizo ya mwanaume aliyekamilika lazima uwalishe.
Ukiwa fit ndio utaweza.
Yaani hiyo ndo unaipiga, lazima usije Sasa hiyo jamaa yenu utasikia H baba, wewe jipange.
Eti baba, this time kelele fujo zote mjini ni Afro East album. Ngoma 18 lakini chupa ya ngoma kama mbili hivi zikiwa kitani. Bedroom ikiwa nafanya hata maajabu yake tunaona. Of course mdogo wako Harmonize kitu alichokifanya kwenye album, lakini jinsi ambavyo watu wanapokea zile ngoma, binafsi unaichukuliaje na unajisikiaje kwa sababu ni mtu ambaye unamsupport sana?
Ah, Konde hatari bwana. Makonde hatari. Unajua anayejua anajua tu. Alafu anayejua anatakiwa apewe heshima yake pia. Yaani sasa tusiingilie vitu ambavyo ni yani ile kukalili ama kukalilishwa kwamba eti fulani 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 fulani, ishapitwa na wakati. Kila mtu na muda wake na kila mwanamuziki na muda wake. Huu ni muda wa mtu mwingine. Umeona, yani huu ni muda wa Makonde. Wamwache kwanza kwa sababu ndo muda wake. Wamwache, yani wamwache ndo muda wake, ndio mwakilishi wa Tanzania sasa hivi. Unapozungumzia Tanzania 1 ni Makonde number 1 kwa sababu ndo mwakilishi wetu mzuri, safi, mwenye nidhamu, anaheshimu wasanii wa zamani, wa sasa, wadogo zake, kaka zake, watu wote anawaheshimu, alafu anagawana kile anachokipata yeye na watu ambao kidogo hawana uwezo. Msanii wa hivyo mheshimu, hajui kulinga, yuko peace na kila mtu. Sasa kuna msanii kupata tu imekuwa shida, yani shida, yani shida. Wasanii wa zamani wote hawana akili, wapumbavu, hawana, yani hivyo watu hawaishi hivyo. Mheshimu aliyekutangulia. Sisi tukipewa heshima hatuwezi kuongea kuhusu muziki, tutakuacha ufanye muziki. Lakini unapotaka kutushusha sisi, huwezi kushusha sababu hujui H Baba alifikaje pale mpaka kuitwa H Baba. Mimi nimetoka Mwanza, hujui nimefikaje Dar es Salaam. Mwanza mpaka Dar ni mbali sana. Zamani siko nasafiri kwa treni. Sasa niambie, mimi siku tatu niko barabarani. Yaani napambana Kuja Dar.
Kuja Dar.
Afu nakuja eti leo unanichukulia poa tu eti kwamba eti ile oya oya, tusiishi hivyo, tusichukuliane poa mzee. Mimi natoka kuna Instagram. Sasa kuna wasanii wa Instagram sasa hivi ni wengi wanategemea Instagram, hao ni wasanii wa Instagram. Kwa hiyo mimi nimetoka kuna Instagram. Kwa hiyo hata nyinyi watu wa Instagram wenye visimu vya 40,000, 30,000, 60,000, 80,000 kutukana tukana wasanii, sisi tunawashangafu. Sisi tunachowashangaa kwa nini mnatukana wasanii wa zamani tu? Yaani akitaka kutoa wimbo tu mnaye. Kuna nini? Kuna siri gani hapo katikati?
Ushafulia wewe, tuache wewe.
Kuna siri gani hapo katikati? Hapana, tusiishi hivyo. Tuheshimu wasanii wa zamani kwa sababu hata huyo mnayemsifia sasa hivi atakuja kuwa wa zamani pia. Kwa sababu ndio maana muda wake umeisha, ni muda wa Konde Boy, ni muda wa Konde, ndio zamu yake. Kuona yeye zamu yake imeisha. Mbona sisi tulikubali? Na wewe kubali. Unaambiwa hivi muda wako ukiisha kubali. Na wewe kubali, waachie wengine wakubali. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio mimi napenda tu kushauri, ukiona muda wako umeisha, jua tu umeisha, pumzika. Waachie vijana wengine wafanye kazi kwa sababu ni muda wao vijana, ni muda wa Konde Boy. Wache wafanye kazi. Ni muda wa kina Mario, wache wafanye kazi. Ni muda wa kina Slay, wache wafanye kazi. Usilazimishe ni kila kitu wewe unavyotaka. Mziki hautaki hivyo. Ushaelewa? Mziki hautaki hivyo. Unataka heshima, nidhamu na kumheshimu kila mtu, usiyemjua na unayemjua. Usimdharau mtu. Awe anajua awe ajui, usimdharau, mheshimu. Heshima ndio inamweka mtu sehemu salama.
Eti baba, umeniambia kuna vijana wa Instagram sasa hivi. Tumeona pia Instagram na social network nyingine zimekuwa kama watu wanazitumia kama kipimo cha msanii. Unakuta msanii ameachia ngoma, kelele zikiwa nyingi Instagram, ngoma yake inachukuliwa kama ni kubwa. Akiwa na viewers wengi YouTube, ngoma yake inaonekana ni kubwa. Kwako hiki kipimo kipo sahihi na kwako msanii mkali na mkubwa ni wa aina gani?
Kuna kitu kimoja watu washindwa kuelewa. Kuna kamsemo kadogo sana ila kakubwa sana. Afu kana maana kana pana kubwa sana. Unaambiwa kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ukiona watu wanahangaika sana, mapromotion mengi sana, sio unaenda kushambulia sehemu, unajua hicho kitu ni kibaya. Lakini kizuri kinaenda. Angalia we video kama Bedroom, ni video kubwa. Ushaelewa? Kwa hiyo hata kama watu wakienda yani ile kuforce kwamba isionekane kubwa, unaona aibu. Au twende tukazuie sijui YouTube kule, sijui video, sijui staki, sijui watu wakifanya hivi sio kwa hivi. Haisaidii kitu.
Ukubwa wa kazi mtu akitazama anajua hii ni kubwa. Angalia mle ndani kuna nani? Kuna mrembo mmoja wa kimataifa. Huyo sio Tanzania, ni wa kimataifa. Unamchezea Nicole. We, mwanadada Nicole sio mchezo. Sio mchezo. Yaani wale walikuwa wajifanya sijui hivi na hivi na hivi kimya. Nicole mchezo we.
Sababu ukiambiwa mrembo wa Bongo sasa hivi, yani sweetheart wa Tanzania, namba 1 kwako ni Nicole.
Sasa wewe taja nani? Yaani wewe sasa hivi, yani wewe kwa akili yako utamtaja nani? Nicole sio mchezo. Kwanza ni mwanadada mwenye figa la kipekee, alafu mzuri, ngozi yake laini, yani si nikwambie, yani laini, alafu akiwa anatembea usipogeuka basi una matatizo. Una matatizo. Mimi nampenda Nicole kitu kimoja, anajiheshimu sana. Afu anajua nini anafanya. Afu akurupuki video, ndio maana umeona hajafanya video nyingi za kibongo bongo. Ushaelewa? Hata ile Akonde kafanya sababu kafeel kuhusu ngoma kali bedroom, alafu pili kalipwa vizuri kwa sababu ndio mwana, ndio yani kwambia hivi, ndio mwanadada sasa hivi anayelipwa pesa nyingi kwenye video kutokea tu. Mchezea Nicole wewe. Mimi mwenyewe kwa natamani awepo kwenye video yangu ya ngoma mpya, lakini najiuliza nitaanzaje?
Unaanzia wapi?
Nicole mama wewe.
Anachukulia tu Konde Gang sasa kwamba dango yani bless tu blaza.
Hapana. Yule yuko sahihi. Yaani hataki kukurupuka. Biashara biashara, yupo kibiashara. Na unatakiwa umheshimu kwa sababu ndio namba moja sasa hivi. Yaani sasa tukisogea sogea hapa kwa Afrika hapa naona yani bado kama wiki tu ndio anakuwa mrembo bora, video queen bora wa Afrika sasa hivi. Wa Afrika kabisa. Sababu kila mtu katoa macho. We ile tattoo ya Afrika mchezo
Baba si mchezo baba.
inamaanisha nini ile? Ndio maana leta mrembo Ndio kivutio cha sasa.
Kivutio cha Afrika.
Kuna nini kingine? Unafahamu mchezo?
Hatari baba.
Balaa.
Eti baba, baada ya ili chupa kelele zikawa nyingi sana kwa Konde. Watu wanasema sasa kile kivutio kweli Makonde ataacha naye kusababisha kweli mambo yake. Tuna this time fujo ni nyingi sana zikihusisha Nicole Harmonize, Nicole Harmonize. Binafsi unaionaje situation, lakini pia kweli unaona mazingira kwamba Makonde naye anaweza akakiacha kivutio?
Makonde ni mtu ambaye anaheshimu sana ndoa yake. Anaheshimu sana ndoa yake, afu anamheshimu sana Nicole. Na Nicole anamheshimu sana Konde. Wale wote wanaheshimiana. Walifanya kazi. Sema watu wanataka kuleta vile vitu ambavyo ni tofauti, alafu walimshambulia sana Nicole, yani ile kama aonekana kama Nicole alikuwa anafanya vitu fulani na Hamo, lakini anawaambia mbona video ni kubwa, mtaki kuzungumzia video, mtaki kuzungumzia vitu ambavyo havipo. Video ishawazidi sasa nyinyi, yani mnakuja kudeal na mimi. Lakini mimi nikwambia kitu kimoja, Nicole anavutia, ni mzuri, ni mwanadada mrembo sana, ila anachompenda kitu kimoja, anajiheshimu. Na Hamo anaheshimu ndoa yake. Kwa hiyo mimi sioni kama huko sasa ni sahihi. Labda ningekuwa mimi hapa, labda ningekuwa mimi ndio watu wangesema kweli, kwa sababu sasa hivi yupo yuko kwingilingi ngilingi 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 kwa kwa kwa, lakini ni kwamba Hamo namkubali kwa kujiheshimu, anajiheshimu sana. Japo watu wanamtafutia sababu nyingi sana, lakini hawatamweza.
Hiki kinachoendelea kwenye social network ni zile fitina ambazo tunaziona kwamba za game kuna watu wanajaribu kutengeneza ili tu wamharibie.
Wanajaribia wao. Yaani wanajaribia wao, yani kwa sababu hawamwezi. Hamo anajua nini anafanya. Yaani yule Makonde anajua nini anafanya, afu kajipanga. Yaani kwamba yani hataki kuharibu. Anataka kufanya kitu kizuri kwa sababu Harmonize sasa hivi ndio msanii wa Tanzania, ndio mwanamuziki wa Tanzania, ndio msanii bora wa Tanzania. Hakuna mwingine. Yaani hakuna mwingine.
H Baba anatuambia Harmonize ni mfalme mpya wa muziki wa Bongo Flava. Tuna hapa katikati tunaona kulikuwepo na mfalme ambaye kwa upande wako sasa atakuwa ni mfalme wa zamani, Ali. Binafsi H Baba umekuwa karibu na Ali. Una matamanio yoyote au H Baba kuna time anafikiria kwamba mfalme wa zamani na mfalme wa sasa afanye korabo?
Mimi ninachojua King Alikiba ni mtu wa watu. Napokuambia mtu wa watu, msanii yote akishakuwa mtu wa watu, mheshimu sana. Yaani anajua nini cha kufanya, anajipanga, anakaa na timu yake, anajua nini anatakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitafurahi nitakaposikia kolabo kubwa itakayofanyika ambayo ndo kila Mtanzania anasubiri.
Kwa sababu hakuna collab nyingine tena. Yaani sijui ya nani nani, hakuna. Watu hawasubiri, hawataki kwanza. Waishachoka zile sauti kila siku wanazisikia, hawataki. Labda nikwambie watu hawataki sauti wanazisikia kila siku, wamechoka. Wanataka sauti ya Alikiba featuring Harmonize au Harmonize featuring Alikiba au wimbo wao wote kwa pamoja. Ndio watu wanachosubiri. Yaani ndio hamu ya Watanzania. Hawataki mtu mwingine sababu wote washachoka masauti kila siku nasikia hii hiki hiki. Wote washachoka. Ndio maana Bedroom ni habari ya mjini kwa sababu ni kitu cha kipekee. Uandishi mzuri, kijana katulia. Yaani nikwambieje? Ndio maana mimi nakwambia hivi, Makonde anajua. Makonde anajua. Yaani anayejua usisubiri kumsifia akiwa hayupo. Unamsifia wakati yupo ili ajue kweli. Alafu watu wengi wanaumia sana kuona msanii kama H Baba anamsifia Konde. Usiumie. Mimi nafanya muziki, nimefanya muziki lakini pia bado ni shabiki wa wanamuziki wenzangu. Kwa sababu hata mimi kabla sijawa mwanamuziki kwanza nilikuwa shabiki. Kwa hiyo nimekuwa mwanamuziki pia bado ni shabiki. Kwa hiyo usiumie. Kwa sababu hata mimi sikulazimishi wewe umpende Konde, sikulazimishi. Mimi ndio nimeamua. Usinilazimishe sasa. Si mimi ndio nimeamua, mimi ndio H Baba. Nimeamua Makonde hatari, Alikiba hatari. Sasa wewe usinipangie sasa nikamkubali unemtaka wewe. Hata wewe mwenyewe hapo ulipo unikubali mimi. Kwa hiyo hata mimi sikulazimishi. Kwa hiyo usijilazimishe kuumiza roho yako na kujiumiza. Hiyo ni sasa na kujitafutia sababu za kuumizwa zaidi. Kwa sababu nitakuumiza pasipo unapotaka wewe kuumizwa. Utajiumiza, nitakuumiza. Acha kuumizwa. Si ushaelewa? Usijijaze kabla hujajazwa. Subiri ijae ili ujue kwamba hapa nimejazwa na H.
Na H Baba kuongelea kwamba pengine ni njaa au H Baba nini zinamsumbua na nini, unawaambiaje na binafsi unaonaje hizo kauli zao?
Yaani kauli zao ni nzuri sana kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ana njaa. Sasa kama wewe una njaa, chakula cha nini? Si ushaelewa? Kama wewe una njaa umeshiba, chakula cha nini? Mimi njaa ninayo. Ushaelewa? Mimi njaa ninayo kweli tena njaa kweli kweli. Kwa sababu sisi Wasukuma tuna tatizo moja, huwa turidhiki. Tunatafuta kila siku. Kwa hiyo ni kwamba njaa ninayo, na kila mwanadamu ana njaa kwa sababu anatafuta chakula ili aweze kula. Kwa karibu kwenye chakula, kwa sababu kila mtu anatafuta chakula, kwa hiyo kila mtu ana njaa. Kwa hiyo wewe unaiwaza H Baba ana njaa, hapo unazungumza wewe hapo unakula sasa hivi. Sasa wewe una akili, si mweu? Tulia, angalia unachokifanya, usione kurupuka. Yes.
H Baba, matamanio kwenye muziki wako na Watanzania sasa hivi wanachokitaka ni collabo Harmonize featuring Ali au Ali featuring Harmonize. This time ngoma zinazozungumziwa ni mbili. Yaani kuanzia usiku wa jana juzi ngoma ni mbili zinazozungumziwa. Bedroom kuna Dodo kutoka kwa Ali. Turudi kwanza kwa Ali ambaye pia ni ndugu yake wa karibu. Project yake ambayo ameachia ni mrefu, mashabiki zake wamemzungumzia kutoachia kazi na
We, Dodo kiboko. Mimi nikwambia kitu kimoja hivi. Ndio nimekwambia hivi. Yaani bedroom habari ya mjini. Sawa? Dodo habari ya mjini. Ali ana akili wewe. Kuna watu yani wao cha kwanza wanakimbiliaga eti YouTube kushika namba moja. Sasa nimeshangaa jana, yani jana tu wametolewa wote. Yaani wote wametolewa. Sasa unajiuliza namba moja mnakimbilia. Wenzenu wanaimba mziki mzuri, video nzuri, hawaendi kushindana kukaa namba moja. Wimbo ndo unaenda kwenda kukaa namba moja kwa uwezo wa mtu kaimba nini na video yake ikoje. Sio kwenda kukaa namba moja mziki wako mbovu. Ushaelewa? Alafu kaa namba moja ni sio kwamba sasa ndo wewe labda ndo ngoma yako kali. Hapana. Mimi nikatembea na box hapa sasa hivi tupaka Kariakoo pale tukapita pale tu sokoni kwenye nyanya ni mkanirekodi. Nikaenda namba moja. Kwa hiyo namba moja sio kubwa ila ukubwa wa Dodo. Kaa vizuri ile ngoma isikilize mara mbili, mara tatu. Ukisikia kwanza inakuchukua, ya pili unasinzia, ukiamka unakutana nayo. Alafu wakati unataka kutoka pale ili utembee uvuke barabara unakutana na bedroom. Ukitaka kurudi ili usivuke barabara tena unakutana na bedroom tena. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe simama tu katikati ili ugongwe na gari usahau yote, kwa sababu ndicho unachokitafuta. Vuka kwa ustaarabu, kasikilize Dodo. Ukishafika kule vuka tena kwa ustaarabu, nenda kasikilize bedroom. Umemaliza, hamna kingine. Anayejua anajua. Mimi nasema kila siku. Alafu nataka niwaambie watu, H Baba halazimishi kumshabikia mtu. Huwa ni mapenzi yangu. Mimi Ali anaweza asinipigie simu hata miezi 6, hata miezi 3. Lakini anajua H ni shabiki yangu. Konde, mimi sipo na Konde karibu kama watu wanavyofikiria.
Hata hapo umekuja umenikuta niko peke yangu. Sherehe watu wanajua labda H Baba sasa hivi sasa, yani sasa niko na Konde kila sehemu kila sehemu. Hapana.
Mnamka wote.
Yeah, hapana. Yule ni kijana ambaye mtafutaji, anajua nini anachokifanya. H Baba mpambanaji maisha yake yote. Kwa hiyo mimi nikiwa na shida na Konde tunakutana kiofisi, tunakaa tunajadili, tunazungumzia, kwa sababu tuna show nyingi sana na tuna tour kubwa sana ambao yani hii corona kidogo ndio imestopisha. Pia tulikuwa na tour Europe, mimi na Konde na wasanii wa King, sasa kina Country Boy, wasanii kibao, yani tulikuwa tunaenda Q Chila, Europe. Alafu tukirudi tulikuwa tunaenda tena America. Poleni sana. Lakini kabla sisi hatujatangaza, kuna mtu akawahi kutangaza kwamba mimi show zangu zime 1 2 3, lakini sisi zetu ndo zimezuiliwa, za kwetu sisi, yani mimi tena za kwangu mimi, sababu mimi na za kwangu pia zimezuiliwa kidogo. Kwa hiyo tusubiri corona iishe, afu tuone tunaendeleaje, kwa sababu msanii wa pili kwa show anayeongoza Tanzania sasa hivi ni H Baba. Yaani ukimtoa Konde Boy anayefuata ni H Baba, kwa sababu kama mnabisha mnahesabu, tuingie kwenye peji za watu, mimi na show ngapi na wao wana show ngapi? Sasa mtu anachofikiria yeye asubiri zile show kubwa, yani anajua ndio show. Mzee, sisi Mwanza kule kanda ya Ziwa kwanza kuimaliza wewe ni mwaka mzima haijaisha. Yaani unapiga tu muulize Best Nasso, mbona umuoni mjini hapa Dar es Salaam? Yuko zake Mwanza anapiga show zake kila siku, show zipo, anaishi vizuri, ana hela yake ya kutosha, hapambani na mtu. Best Nasso yuko vizuri. Kwa hiyo usimchukulie mtu poa eti kwa sababu yuko mkoa. Mkoa mzee kuna hela, yani usichukulie poa, yani Mwanza kuna hela. Kwa hiyo sisi kule show ni nyingi na tunafanya show kila siku. Tukija Dar ndo kama hivyo, show zingine zipo nje ya Dar tunafanya. Juzi nilikuwa na Konde Burundi. Tulikuwa na show, tumetoka pale tulikuwa na show zingine. Basi matatizo ya kidunia yametokea, tumeungana wote kwa pamoja, janga ni letu sote, tunapambana nalo. Kwa hiyo usifikirie kwamba eti H Baba anaposema yeye ni msanii namba 2 kwenye show Tanzania, unabisha. Sasa unabishana na ukweli. Siingia kwenye peji yangu tunaona tu nimeposti nini. Kuna wasanii wametoa ngoma huu mwaka, ngoma karibia 4 5 mpya, hawana show hata moja. Show hata moja hana. Na ni msanii mzuri, msanii mkubwa, ana watu wengi. Ndio nikakwambia hivi, akili inafanya kazi sana. Akili inafanya kazi sana. Sasa wewe hebu nikuulize, labda nikunongoneze. Ile tour ya Sayona Tanzania nzima mpaka ishe ni leo? Ni leo?
Sio leo.
Umeanza maneno yako.
H Baba, this time inaonekana game ina
Tunamalizia sasa hivi.
kashikashi nyingi sana, mapambano ni mazito sana. Unaonaje vijana ambao wanakuja kwenye game ambao ni wapya, bado wapo kitani au wanaanza kupata nafasi, changamoto hizi watazimudu?
Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanashindwa sana sasa kukielewa kwamba kuna wasanii hawana mashabiki. Yaani kuna wasanii ni wakubwa lakini hawana mashabiki. Si ushaelewa? Ushabiki ni kitu ambacho kinasumbua watu wengi sana, sawa? Wasubiri kwanza mwanangu. Da. Yaani mashabiki wamekuwa wengi sana sasa ni H Baba. Yaani wataki hata H Baba afanye interview, yaani wanataka tukae pembeni. Nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? His show zina mambo mazuri sana. Hawa wasanii unaotaka wewe sasa tuseme kuna wasanii hawana mashabiki ila wao hawajijui. Yaani msanii anajihisi mkubwa na kati hana mashabiki. Leo Konde Boy ndo kawajua mashabiki zake baada ya kutoka kuwa chini ya watu, kawajua mashabiki zake. Yaani katengeneza fan base nyingine kabisa mpya. Lakini kule alikuwa nao lakini wachache. Sasa kuna watu wako pale wanahisi wana mashabiki, hawana mashabiki, mimi hawana mashabiki.
Waondoke kama Konde tu.
Wote wanategemea kutembelea nyota ya bosi wao. Sababu bosi wao ndio mwenye mashabiki. Sasa wewe msanii ndio uko chini ya bosi, unamzidi bosi nyota?
Wezi.
Kwa hiyo wasifikirie wana majina, wasifikirie wataweza kufanya mziki. Mziki hawatauweza kuufanya. Mimi nakwambia kama wanaisha hawa wanajifanya sijui na nani si wa chini, watoke wajitegemee, ndio watajua mashabiki wao wako wapi. Huna shabiki. Hata mimi nikiwa mimi mwenyewe hapa nikisogea kwa Konde pale tu nikasaini, siku tu na saini tayari mimi tayari, yani sasa nishakuwa anayempenda Konde ndiye atampenda H Baba.
Kwa hiyo kuna madogo wanajisahau, yani akikaa sehemu anahisi yule bosi wake alivyo na lile jina naye ndio jina lake, kumbe yeye hajulikani. Na ukitaka kupima kipimo wewe haujulikani, nenda kijijini, alafu fika teremka, acha gari, tembea kwa mguu, hutasikia mtu anakuita. Hapo ndo utajuta hapo. Lakini mimi H Baba kila kijiji, kitongoji, sehemu yoyote, mimi nikitoka, hata kama kuna nyumba moja hapa jirani uko kule, yani huyo huyo jirani wa kwanza utasikia nakufananisha, sio H Baba wewe ulicheza movie fulani, sio mziki tena, ulicheza movie fulani, mwingine kuja, sio H Baba wewe ambaye ulikuwa unacheza mpira toto, sio wewe, afisha kuzifunga timu kubwa wewe. Kwa hiyo yani ana picha vitu vingi. Mimi na mashabiki wa kila sehemu, wa football, wanaopenda mziki, wanaopenda filamu, wanaopenda basketball, wanaopenda mtu anayecheza. Mimi na mashabiki. Sasa wewe unategemea kutembelea nyota ya mwenzio, unahisi wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo. Yaani jijue bado ni underground, yani huna mashabiki. Kipimo chako toka. Umemwona Konde alivyotoka? Katoka akajipanga atengeneze watu wake na mashabiki zake. Sasa hivi Konde ndo msanii namba moja Tanzania mwenye mashabiki. Ndo msanii pendwa Tanzania. Hakuna mwingine. Yaani watu wanajihangaisha hangaisha, oh sijui na nini. Ah, muda wako umeisha. Mwachie kijana apite, ndio muda wake. Huu ni muda wa Makonde. Mimi mwenyewe nilikuwa mzuri, nilikuwa mkali, nilikuwa natisha, nilikuwa nafanya nini, lakini nilipumzika. Pia kuna vijana wanakuja wazuri, wanapewa nafasi yao, wanaonyesha uwezo. Sisi bado tuko pale pale, tutaachia kazi zetu, lakini kijana akija mzuri anapewa nafasi. Sasa wewe nani hutaki kukubali kumpa nafasi mwenzio? Kuna nini? Siko tatizo. Ushazidiwa tayari, kubali, nyosha mikono juu. Hey, nimezidiwa. Nimezidiwa jamani, naombeni maombi nitulie. Nimezidiwa. Kijana huyu kaja kwa kasi kabisa. Sio 3G ile 4G. Mpishe apite. Ndio maana
H Baba, H Baba, tunaona lebo ambayo alikuwepo Harmonize, tulitangaziwa kwamba kutakuwa na msanii, lakini jana pia tumetangaziwa msanii mpya ambaye pengine watu wanasema ameenda kuziba pengo pale, na mdada pia. Nadhani kitu utakuwa umekutana nacho, unaonaje sasa? Unaona pia ni sehemu sahihi yule mwanadada alipoenda na au kama kawaida anaenda kutembelea nyota?
mwanadada upande wake atakuwa yuko sahihi kwa sababu anaenda kutengeneza watu wapya, mashabiki wapya, watu wamjue, wamfahamu. Kwa hiyo yule hana tatizo lolote, ila sema tu kwa sasa hakuna jipya pale. Yaani kwa sasa hakuna jipya na hakuna kitu kinatisha tena, yani hakipo. Mimi yani sasa hivi hakuna kipya wala hakuna jipya.
Hii ni stui
Unapozidi kujipanga, unajua ngoja nikwambie kitu, management ni kitu kizuri sana. Unatakiwa uheshimu management. Sasa management ukiwa nayo wewe, ukiona wamechoka, mameneja wamechoka, waambie kapumzikeni. Chukua new generation, watu wenye hasira, watu wana akili, watu wamekaa darasani, wakuongoze vyema. Watu washachoka. Unajua ukikaa na watu wanaotaka kuwa wakubwa kwenye uongozi, kwenye nini, hawezi kukusogeza wewe. Yaani ogopa kila mtu anataka kuwa mkubwa, ogopa sana. Yaani wewe mkubwa afu watu wanataka kuwa wakubwa, hawezi kuongoza vyema. Kwa hiyo watu akili zishachoka, watu washalala, yani akili tena mpya hakuna. Kwa hiyo kinachofuata ni fitna, labda chuki, kuchukia watu pasipokuwa na sababu, kuzibia watu riziki, kufanya nini, ndicho kichobakia. Sio uwezo binafsi wa kumcontrol mtu kama Konde anavyoishi. Unamwona Makonde? Umeona ana time na mtu? Anagombana na mtu? Hapana, management yake inakaa naye chini kumuongoza vyema. Kwa mtu anaitwa Jembe ni Jembe hapo. Kwanza doctor hapa. Ambia leo kuna 1 2 3 kamaliza. Kwa mtu anaitwa Mjerumani, ile mdada.
mkavu.
We anajua nini cha kufanya kuhusu Konde afanyeje. Kuna mtu anaitwa Chopa. Chopa kiboko yule. Anakuchungulia kama kuone, anakuzoom. Alafu kuna mtu anaitwa wa mipango, Jose wa mipango. Hatari, yani ile ni timu. Kuna producer wake ambaye anafanya naye kazi. Anaitwa Hunter. Kwa hiyo Konde kajipanga, anajua muda wa studio naenda muda fulani, nafanya kazi yangu 1 2 3, muda huu nipumzike, niweze kurelax, au huu ni muda ambao natakiwa nikae na mama watoto nini na nini. Anapangiwa.
Sasa hivi Konde kesho kafanya 1 2 3. Sasa kuna mtu anataka yeye mwenyewe afanye mwenyewe, director yeye, aongee yeye, kila kitu yeye, asimamie yeye, maamuzi atoe yeye, kila anachotaka yeye, sasa ndo kiende. Hakuna maisha hivyo. Hayapo. Mimi nikwambie kitu, hayapo. Yaani unataka wewe kila kitu ufanye wewe, lolote ufanye wewe, maamuzi ufanye wewe, kila kitu ufanye. Hakuna hayo maisha. Ndio maana riski watu wanagawana. Hata Simba penyewe kuna msemaji wa timu. Kwa nini asiongee captain? Anakaa Manara pale. Kamaliza. Ndio msemaji. Kila sehemu kuna watu. Sio wewe maamuzi yako unataka wewe ndio hivyo, hapana. Saa zingine una hasira zako, unaweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Lazima kuwe na watu wanakutuliza. Bana tulia. Umemwona H Baba alivyozungumza? Ameongea point, lakini tusiende, hebu tutulie. Tuchukue maneno yake tuyafanyie kazi. Ndio watu sahihi. Sasa yule anaongea tu wewe.
Eti baba, hapo hapo unataka kutuambia kwamba mdada msanii yule hana tatizo ila management ndo imeferi?
Yani kwa yeye yule mdada hana tatizo, ni mwimbaji mzuri na pia katoka kwenye familia ya muziki. Ni mtoto wa Khadija Kopa. Yule mama mimi namheshimu sana kwenye muziki. Na yule mwanadada Zuchu. Ni Zuchu atakuja kufanya vizuri sana kwa sababu katoka kwenye misingi ya muziki. Sema sasa. Ndio nimekwambia hivi, unaweza kwenda sehemu au muda ambao sasa, yani sasa ndio muda wa wewe kufanya vizuri, afu ndio kawa sio muda wako wa kufanya vizuri. Kila kitu kina wakati mzee. Kuna watu nimekuja kuwapoteza, sasa hivi nikipiga poteza nani atanisikiliza? Kwa kila kitu kina wakati. Alafu kubali muda wako unapotaka kwenda, ujipange upya. Kuna muda akili inachoka mzee. Mimi nilifika akili ilichoka kama H Baba, utunzi ukumba, nikachoka. Nilichoamua mimi nikastop miaka 6. Sitoi wimbo, sifanyi mziki, nifanye maisha mengine. Alafu ndo narudi sasa hivi. Na mawe, nina mawe. Kwanza mziki wangu mimi kwa Tanzania niko peke yangu. Nina mawe ya kufa mtu. Ndio maana hata sababu sina challenge, sina mtu akuni tutakwambia eti unataka kuimba labda urudi. Mimi sishindani na mtu. Mimi niko peke yangu kwenye mziki naofanya mimi. Style mimi ni ngumu, niko peke yangu. Maisha yako ushawahi kusikia Bubu Remix? Ushawahi kusikia Poteza Remix? Sasa kwa nini watu hawawezi kuimba? Au kwenye yale mashindano wasanii wanaimba imba, ushawahi sasa kusikia mtu aimbe ngoma ya H Baba? Ni ngumu, zinawashinda. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja tu. Muda ni kitu cha kuzingatia sana, na wakati ni kitu cha kutazama sana. Wakati wako ukiisha umeisha. Achia wengine waje. Kama wewe ulivyopewa nafasi, waachie na wengine wapewe nafasi, wapite. Huu ni muda wa Makonde, tukubali tukatae, tusichukie, tusilete beef kwenye yani kwenye kitu ambacho hamna. Yani tayari ni muda wa Makonde. Tukubali Makonde kasimama, kasimamisha bendera. Tanzania imesimamishwa sasa hivi na Makonde. Imesimamisha albamu bora. Ndio msanii mwenye albamu bora kwa East Africa sasa hivi. Na ndio albamu inayofanya vizuri. Na hiyo inafanya vizuri zaidi. Bado katikati kuna figisu, lakini kijana anaenda. Hebu angalia hapo katikati kusingekuwa na chenga chenga zozote. Ingekuwa ni albamu inaenda kushindana na albamu za kina Chris Brown sasa hivi. Yaani kama akitoka Chris Brown sasa namba 2, namba 3 angefuata Konde Boy. Sasa chuki za watu zimekuwa nyingi. Watu wanafanya hivi, sio muogope. Hivyo mjomba, nikuulize kitu kimoja. Mtu akupeleke jela sasa hivi miaka 6. Alafu natoka siku unachua mahakamani unakutana naye pale atakwambia mambo vipi? Kwa nini utaitikia? Sasa ndio watu wana michezo hiyo yani. Anakufanyia kitu kibaya kikubwa, alafu kuchini anakufanyia vitu vibaya, alafu anataka kujionyesha kwa watu yeye ni mwema yani. Hakuna maisha hivyo. Tupendaneni, mkubali mwenzio, usijifiche. Msaidie, tusaidiane. Ulipofika sogeza na wengine wafike. Sio unavyotaka wewe kwamba huyu asiende, huyu aende, huyu asiende, huyu aende. Wewe mwenyewe ulipewa nafasi. Ndio maana unaambiwa aliyekuambia naye kaambiwa, na aliyeambiwa naye kaambiwa tena. Tuache unafiki. Konde kiboko.
Hatari. Eti baba, turudi tumalizie swali la mwisho. Makonde anaonekana ni msanii ambaye ametulia sana kwenye mahusiano yake. Ndoa yake inaonekana kuwa kimya, tofauti na wasanii wengi ambao tumewaona.
Mahusiano ya kimapenzi ya kawaida au ndoa za wasanii wengi zimekuwa chenga chenga sana, lakini Makonde tunaona ametulia. Unadhani hawa wasanii wengine wanaferi wapi?
Ni kwamba hivi wasanii wengi ni malaya. Nikwambia malaya ni kwamba hawapendi kuridhika na kile ambacho Mungu kawajalia, kampa mtu sahihi, lakini yeye anaona bado sio mtu sahihi. Ushaelewa? Sasa umalaya kama wewe ndio unasumbua wasanii wengi. Alafu msanii akimwona mwanamke mzuri kamsalimia kosa, anahisi ni wa kwake. Ushaelewa? Kwa hiyo anajikuta anatumia nguvu kubwa sana kuwaza mahusiano, mapenzi ya siku moja pasipo kuwaza kazi zake. Kwa mwisho wa siku anaenda kufeli. Ila ukiwa msanii ukawa kioo cha jamii, unaheshimu kile unachokifanya na uwaheshimu dada zako. Yaani huyo mwanamke unayetembea naye wewe, kumbuka ni dada yako pia. Alafu kumbuka na wewe una watoto na utakuwa na mtoto wa kike pia. Anakuwa na yeye, unaoyafanya utakuja kuyashuhudia na wewe pia. Kwa kuwa mstaarabu kwa dada za watu, usiwachezee. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuchezea wadada. Sio picha nzuri. Heshimu, jiheshimu ndio kitu kizuri. Ndio maana Konde akaamua kuoa. Kuoa kumemuongezea heshima hapo alipo yani kwa sababu kaoa. Yani hiyo ndoa Konde anaweza kuwa yani na nafasi yoyote, yani ya uongozi popote, yani kwa heshima, kwa sababu yuko kwenye ndoa. Ila kwa wewe msanii, ndio maana mimi nasema hivi, hakuna msanii mkubwa sasa hivi Tanzania kama Harmonize, kwa sababu cha kwanza tunaangalia ndoa, afu ndo muziki unafuata. Sasa wewe mchafuzi, sawa, unakuwa na sifa mbaya kuhusu wanawake, huwezi kuwa kiongozi. Hata ubalozi na shangaa tu. Unajua mimi yana hii nchi inatakiwa kwanza kuna watu wanapewa vitu bila watu hawakai chini kutazama. Mtu kuwa balozi anachunguzwa vitu vingi. Ushaelewa? Kilio cha wadada ni kilio cha wamama. Tu usichezee dada, usiwachezee wanawake, waheshimu wanawake. Ni mama zetu wale. Ndio maana hata mimi mwenyewe yalinikuta mimi na mke wangu Bi Hadija, huwa anasema siwezi kuyazungumzia sababu tuna watoto katikati. Tusingekuwa na watoto, yeye angeongea na mimi ningeongea, lakini tushaunganishwa tayari, tuna watoto wawili. Na mheshimu sana yule mwanamke, na mheshimu sana Flora kuliko yeye na marafiki zake wanavyomdanganya. Ila mimi namwambia namheshimu sana kwa sababu ni mwanamke aliyekubali kuzaa na mimi, akakubali ndoa, nimemoa kufuata taratibu zote na ni mke wangu. Sasa unaenda kukutana na mtu eti balozi, heshima hakuna. Ubalozi gani? Unaona kwaje balozi huna heshima? Labda niulize, maana balozi, ambassador, msifanye mchezo nyinyi sasa na hivi. Ndio mimi nashangaa, yani sijui kuna vitu gani. Lazima mtu akalishwe chini aambiwe, bana wewe ni balozi wa kitu fulani. Hebu tulia, fanya mambo yako kimya kimya hivi na hivi na hivi. Heshima lazima iwepo. Sasa ubalozi gani? Yaani unaona kwa balozi mimi hapa unanifundisha nini? Afu ndo balozi wangu. Ndio maana Konde balozi sahihi yuko sawa kabisa wewe. Angalia Sayona pale. Safi, ndo kinywaji sasa hivi kinakwenda mchaka mchaka. Watu wananunua. Wewe ukifika hata usihangaike, si naomba Sayona. Wewe sema naomba Konde Boy. Unapewa.
Sasa hivi inaitwa Konde Boy.
Wewe sema tunaomba bana nipe Konde Boy, watakuletea Sayona. Twist unashushia pale kwa baridi kale safi. Ndio maisha jinsi yalivyo, ndio maana ya ambassador. Balozi ni mtu ambaye anajiheshimu. Kwa wale wanaangalia huyu Makonde ameoa, ana mke. Hicho ndio kigezo cha kwanza. Heshima, hana maskendo ya ajabu ajabu. Ndio kigezo cha pili. Sasa ubalozi umwendee H baba. Sasa hivi nilivyo hivi. Hapana, sio sahihi. Lazima wakuchunguze, waangalie, hata kama una matatizo binafsi wakuweke chini, wakushauri. Bana balozi anatakiwa kuwa hivi hivi. Asema leo ili mara kesho ili mara ili mara ili mara. Huo sisi nchi yetu tunatakiwa tuwe makini kwenye hivi vitu, tuangalie. Na nyinyi ambao watu wakato kwenye makampuni mwe makini. Mnazishushia heshima kampuni kwa sababu ya vile 50-50 vyenu vile vya katikati vile viela vinawaharibia. Ubalozi ni kitu cha umakini sana. Ubalozi ni kitu cha umakini sana, narudia tena. Kinahitaji heshima, nidhamu ya hali ya juu kwa msanii. Kwa sababu mwanamuziki au msanii ni kioo cha jamii na balozi ni kioo cha bidhaa yako wewe ambao unaotaka. Ndio maana mimi leo ni balozi, unajua au hujui?
Ni balozi.
Mimi ni balozi wa H Baba Family Awards. Yaani mimi mwenyewe nimejipa ubalozi kwenye tuzo zangu za H Baba Family Awards.
Na umeanza kumpa Makonde album bora.
Makonde ana album bora sababu ndio album bora. Na ndio maana baada ya pale kutoa ile tuzo, kuna watu kesho yake Wakaanza eti sasa na wenyewe wanapost eti hey, unataki unafiki sisi bwana, tufanye kazi wewe. Ulikuwa wapi huko nyuma? Ungeombaje zile hela? Usiombe pesa. Mwenye pesa aombi pesa. Ukiona mtu anaomba pesa ujue ana pesa. Narudia tena, mwenye pesa haombi pesa. Ukiona mtu anaomba pesa ujue ana pesa. Alafu kama ulimsaidia mtu kwa wema, ya nini uanze kumuomba tena hela? Unaombaje pesa? Wewe umesaidiwa na watu wangapi?
Wengi.
Sasa au wewe hapo ulipo unanitazama mimi, umesaidiwa na watu wangapi? Ushalipa fadhila? Unachocheti sio. Kwani wakati wana saini kuna mikataba. Kuna mikataba, kwani yeye alitokea wapi? Yeye alitokea wapi? Kwani yeye hapo alipo aje kuvunja mkataba? Kuna meneja wake wa kwanza alivunja naye mkataba. Je, wako salama? Waliyamaliza vizuri? Msitake tuongee vitu vingine. Waliyamaliza vizuri? Kwa ukimheshimu mtu atakuheshimu, ukijiheshimu na mtu atakuheshimu. Usimhukumu mtu kwa kumkomoa. Mungu anasimama katikati ya huyo mtu, na Watanzania wote wameamua kusimama kwa huyo mtu. Ndio maana sasa hivi number 1 ni Konde Boy, Tanzania number 1 ni Konde Boy, kwa sababu tayari kashamaliza kila kitu.
H baba. H baba.
Yaani sawa na wewe uamue kushindana na jicho la uswazi. Unaweza usione mbele kwa sababu jicho shakutazama. Kwa unapotaka kuchungulia sisi tushakuona siku nyingi. Jicho hilo. Alafu jicho la uswazi sio la ushuani, ni jicho la uswazi. Jicho la uswazi ni noma. Wakishua si anaangalia hivi. Uswazi unakuta kama anakuzumu hivi. Ndio jicho.
Ukikaa nchale ukisimama nchale.
Simama nchale hiyo.
Eti baba, baada ya mshikaji kuposti album ya Harmonize siku ile, tunaona familia nzima iliposti, walikaa vikao wakaona kwamba ngoja tuonyeshe support kwa mshikaji, au unaionaje?
Yaani kwa yeye unajua kama Nasibu hakukosea. Alikuwa yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi kabisa kwa alichokifanya. Ila alichelewa. Alitakiwa afanye kabla. Unajua mtu anakuambia na tamasha langu siku fulani, uona posti baada ya tamasha kuisha. Mmemsupport nini? Yaani nini ambacho yani ulikuwa unategemea? Ulitegemea afeli ili wazungumze timu nzima. Kafeli, tumeona pale hamna kitu. Sasa unaona issue imeenda vizuri, alafu imeweka rekodi ambayo haijawahi kutokea. Kwanza nipeleke heshima na nidhamu kubwa sana. Mimi nataka niongee hiki kitu kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Rais mstaafu Mrisho Jakaya Kikwete. Respect. Yeye ni rais wetu sisi, rais wa Watanzania mstaafu, lakini tunampenda. Bana, support aliyotuonyesha ni ile ambayo tunaendelea kuipata kwa rais wetu wa sasa Magufuli. John Pombe Joseph Magufuli bado anatupa support kama tulikuwa tunaipata kwa rais wetu Jakaya. Kiukweli kukaa kwenye tamasha rais masaa 8 ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa sana. Ya mimi namheshimu sana sana Mheshimiwa Rais.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea, na hicho ndio kimewasababisha wengine waumie. Na kati yule ni wetu sote. Yule ni wa kwetu sote. Yeye anasapoti vijana, anasapoti kazi za vijana. Alikuja kumsapoti Makonde sababu ni kijana anayejituma. Na wewe ukifanya kazi yako nzuri, kitu kizuri, unamwalika pia, atakuja kukusapoti. Sasa yule kaja kuanzia saa 1 mpaka saa 8 usiku. We unaposti kesho yake saa 4 asubuhi. Sasa nani kasapoti? Sisi kuja kwa wale wageni waalikwa tu ni support kubwa sana, inatosha. Mimi nitegemea kama angekuwa ni mtu ambaye anataka kuonyesha hakuna tofauti, angekuja pale. Angekuja Mlimani City. Angekuja na hakuna mtu ambaye angemzuia na asingezuiliwa na mtu, kwa sababu kijana wake ndiye anazindua. Kwa angepewa kiti chake akakaa, baadaye akazungumza maneno yake mawili matatu akaondoka. Huo ndio udugu. Hatukuona mtu yeyote anayetokea pale kwake, hata TV, hata redio.
Na Makonde alipeleka mwaliko.
Mwaliko umeenda. Alafu sio mpaka ualikwe. Kwa mfano issue za habari kama TV online, sio mpaka mwaliko. Wewe unafuata story. Anayekuzuia nani? Ndio maana kuna tabia zimeanzishwa za wasanii wengine wanazuia watu, sijui wengine sijui wasiende. Nyinyi wanahabari wa kujitegemea jamaa, mimi naombeni kitu kimoja, msiwe na utimu. Msiwe na utimu kabisa. Wasanii wasiwatenganishe kutengeneza utimu. Ukitengeneza utimu, wasanii wanakukimbia.
Kwa hiyo wewe yoyote fanya naye kazi. Kwa Makonde nenda fanya kazi, kwa Diamond nenda kafanye kazi, kwa Alikiba kafanye kazi, kwa msanii yote unamjua wewe kafanya naye kazi. Red JD, wakina IY nani, wewe kafanya kazi. Ila usitengeneze wewe matabaka ya kwamba mimi ni msanii wa huku, huku nakuwa na balance au huyu nammaliza, huyu nataka nimuinue. Wewe ndo unajimaliza. Sababu utaenda miezi 6 tu. Baada ya hapo stori zako zote huna. Haya sasa ndo unaenda sasa unambania H Baba. Kufikia mwezi wa 8 H Baba ndo anakuwa top in Africa. Afrika nzima wanamsikiza H Baba. Afrika nzima sasa ni H Baba. Wewe utakujaje?
Unafeli.
Utaanzaje? Kwa hiyo tuheshimu wasanii na sisi tunaheshimu sana. Mimi nasema tu kitu kimoja. Kuna wasanii wanaoheshimu sana watu wa habari na kuna wasanii wanachukulia watu wa habari poa. Mimi nataka niwaambie tunawaheshimu sana. Sana sana. Sasa mimi nawaheshimu sana kuliko mtu yote. Ndio mimi nikipigiwa simu hata sikatai, tunapiga story tunamaliza, sababu ndio kioo cha jamii. Sasa habari zako utaki watu wajue. Unataka wajue nini sasa? Kuna maovu basi unayaficha. Alafu kwa nini wewe ubague labda mimi atakaye nioji basi jicho la uswazi tu. Wengine wasinioji. Kuna mabaya wewe hutaki watu wajue. Achia uhuru. Mbona mwanzoni sasa yani kwa oya oya tu nini fresh. Tuwe huru jamani, tupendaneni wasanii, tupendaneni, tusapotiane, tuacheni hao. Hayo mavita ndio yasababisha timu nyingine kwamba hapa H Baba anaongea. Inawezekana atakuwa na njaa. Hebu wewe niangalie ulivyoanza kunitazama tokea unamjua H Baba mpaka leo. Hebu muangalie. Yukoje? Unajua tunashindwa kuelewa. Yaani kuna kitu muangalie tu mtu unajua huyu mtu hapa.
Kweli kapinda.
Yani kidogo huyu yani huyu anaenda unamuona mtu anaenda miaka 14, 15 kwenye huu muziki wa Tanzania, ni heshima. Yaani heshima. Alafu watu wengine tunachukulia poa eti ya kawaida tu. Kama kawaida anayofanya. Alafu jina usifikiri watu wameliokota, jina limetafutwa kwa shida. Unaona watu wanahangaika sasa, sisi tumetafuta jina hakuna Instagram. Achana nyinyi tu sasa tunaombana. Wewe nipostie, wewe nipostie. Sisi hatukuwa huko. Kazi yako ndio inakupeleka. Kwa hiyo mimi ni mkubwa kuliko mtu ambavyo anavyofikiria yeye. Kwa hiyo tuheshimiane, tuheshimu. Ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu.
Baba, tumepiga story sana. Nakushukuru kwa time yako bro. Watoto kawalaleni. Si mmeshiba na shida na mama yenu.
Nina shida na yani huwa napigwa watoto kalaleni. Simeshiba, nina shida na mama yenu. Linakuja. Msifikiri eti vile ninavyoonyesha onyesha huwa ni mbwembwe, vinakuja. Mimi nafuata utaratibu, sikurupuki. Kwa hiyo mziki wangu afu sina mtu, niko peke yangu. Nipo peke yangu kwenye style ambayo nafanya mimi. Sema hilo goma ndo fana Makonde. Balaa. Hilo balaa tu. Ai, sijui nisemeje. Afu kuna ngoma nimefanya na Chila. Mama mama mama. Na magoma, afu kuna goma nimefanya mimi, Mada, Skara Jeremiah. Utakimbia. Utatoka nduki. Hatukimbilii mbali. Hayo mengine hayo acha, sijui mimi na Fally Ipupa zipo tu ndani. Hizo stoko tu. Hizo stoko tu. Kwa hiyo unachowaza wewe sicho unachowaza mimi. Unachofikiria wewe sicho nachofikiria mimi. Ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu. Usimdharau mwanamuziki aliyetangulia kwenye game. Usimdharau msanii kwa kumchukulia poa kwa sababu ni shabiki wa mtu fulani. Tunaomba mtuheshimu wasanii wa zamani. Yaani nyinyi, unajua mimi sikatai hawa wasanii wa sasa. Ila kutengeneza zile timu zao kutukana watu ndio kosa. Sisi wote hata tusingekuwa sasa tunaongea sasa hivi hapa. Sherehe, ila heshima ambayo tunashushiwa na hizo timu zao za ovyo ovyo. Mimi nawaitaga fulu kwa sababu ni fulu, ni yani ni visamaki vidogo sana. Yani si ngombe, yani ni bado vitoto, bado havijakuwa, kwa hawana akili. Leo unapomtukana H Baba, kesho kumbuka huyo msanii wako atashuka, utaanza kumtukana naye pia, sababu utahamia kwa msanii mwingine. Ukimheshimu wa sasa na utamheshimu. Na ndio maana hata si wenyewe tunakwambia hivi, kwa nini Konde wasanii wengi wa East Africa wanamsupport Konde? Wanamsupport kwa sababu ya heshima. Konde ana heshima. Wasanii wengine bana dharau. Yaani mtu akishaona tu mimi na gari naendesha, mwingine anatembea kwa mguu, basi yule hana. Kumbe na wewe ulikuwa unatembea kwa mguu, umesahau. Unajihisi kama ulizaliwa na gari. Usiishi hivyo, usimdharau mtu. Mheshimu mtu. Mungu wewe kakupa leo, kesho atakunyima, atampa yule unemdharau wewe. Hata wewe kuna watu walikuwa nakudharau, walijua huwezi kupata, sasa umepata. Waheshimu na wewe watu ambao hawana.
Alafu kama umepewa zaidi, kumbuka kugawana na wale ambao hawana. Usijisifie tu, mimi niko vizuri, mimi na nini na nini. Je, pesa yako unaifanyia nini? Je, kama pesa yako inaenda tu kwenye anasa, afu baadaye uishiwe, tuseme mimi narogwa, unajiroga mwenyewe. Heshimu watu, usimdharau mtu. Dharau ndo zinawaponza watu. Kwa hiyo mimi nataka tunaombe kitu kimoja, usimdharau mtu, mheshimu kila mtu, usiyemjua, unayemjua, unayemuona na usiyemuona, wote waheshimu. Sababu kuna watu wanatembea hawaonekani. Waheshimu pia. Yaani ni heri utembee usalimie upepo. Sasa hizi wewe unasema nimsalimie upepo, kumbe kuna mtu ataitikia upepo, kuliko unasalimiana na mtu ambaye yani yeye kumbe ni nyoka, yani anakuvizia kila siku. Kwa hiyo wewe usijali kukuvizia, msalimie, ongea naye yoyote, mpaka adui wewe zungumza, kwani kuna tatizo? Huu muziki umefikia hatua eti mtu anaambiwa usimzungumzie fulani bwana. Ukimzungumzia fulani, yaani kuna watu wake watakuja watakutukana sana mwanangu. Sasa kama kutukana sio tatizo, sisi tumeanza muziki tunatukana kila siku tokea jukwaani, shuka fala wewe mjinga, teremka ujui. Sasa sembuse leo uje uandike tu kwa mkono hivi na hivi, simu yenyewe nimekununulia mimi, sababu yoyote anayemtukana H Baba ajue simu nimemnunulia mimi. Kwa kuwa na adabu na baba zako. Kwanza kumbuka mimi H Baba, kuna baba mbele, mimi bana mama yako. Ushaelewa? Kwa sababu mama yako ana mtu ambaye ni baba, wewe ndio unamuita baba, so baba ndio H Baba. Kwa hiyo niheshimu, usinidharau na kunitukana, mimi ndio baba yako, sababu mimi ndio H Baba. Yaani ukitoa H inakuja baba, kwa mimi ni baba yako, tuheshimiane, niheshimu. Jina lina uzito. Unacheza wewe.
Nakushukuru kwa time yako.
Eh bana, mimi nashukuru sana. Asanteni sana, tuko pamoja. Watoto kalaleni. Simeshiba. Nina shida na mama yenu. Jicho la uswazi ndio homa ya jiji. H Baba, natazama jicho la Swazi ndio habari ya mjini. Mchaka mchaka kimbia, lakini kumbuka kuna watu wanakimbia zaidi yako. Jicho la Swazi shatangulia, jipange.